Ukiangalia hili neno universe ni neno ambalo limekuwa likitumika sana katika kuelezea kitu kimoja, yani vitu viwili katika kitu kimoja. Ukiangalia kwa mfano hata katika hivi vyuo vikuu vinaitwa university, okay? Ulimwengu unaitwa universe, okay? Ni kwa nini universe? Kwa sababu universe ni maneno mawili ambayo kwanza ni moja ni uni, alafu neno la pili likiwa na ni verse. Okay, universe maneno mawili ambayo manake ni kwamba ni neno moja, yani vitu viwili katika kimoja, ambayo uni ni moja, verse ni neno, kwa hiyo ni neno moja. Sasa ukiangalia katika dunia, moja ya changamoto kubwa kabisa ambayo dunia imekuwa ikipambana nayo ni kutafuta muunganiko wa vitu viwili viwe kitu kimoja ili uweze kupata universe ambalo ndio neno moja ambalo ndio hii sasa kama tunasema hiyo universe ambayo ndio ulimwengu ambayo ni university na kadhalika. Kwa hiyo kupata neno moja ambalo ni maneno mawili katika moja, unatafuta kitu kinachoitwa harmony. Katika mziki na wenyewe kuna universe, okay, ambayo ikiwa na maana kwamba ni sauti zaidi ya moja lakini ambazo zinatoa sauti moja, yani sauti mbili lakini zinazotoa sauti moja, kama vile ambavyo ni vitu viwili lakini vinakuwepo ni kitu kimoja. Sasa kwa nini universe? Katika somo la leo ambalo linaongelea mahusiano ndio msingi wa ulimwengu, ambayo hii nimeita universe, ni kwa sababu ili kuweze kuwepo na uhusiano mzuri, ili kuweze kuwepo na harmony katika uhusiano, ni lazima kuwepo na uhusiano, kuwepo na vitu viwili ambavyo ni kimoja, yani vyote vinaingia, nakosa lugha rahisi hapo, lakini nikiwa na maana kwamba ni vitu viwili katika kitu kimoja, yani watu wawili ambao wamepatana na wamekuwa ni kitu kimoja. Hiyo ndiyo mahusiano na hiyo ndio pila sasa, au huo ndio msingi, ndio pila tunasema ndio nguzo ya ulimwengu. Sasa kinachoendelea katika dunia hii sasa hivi ni tunakosa hiyo universe, tunakosa hiyo pila, tunakosa hiyo harmony, tunakosa sauti mbili ambazo zinapiga kwa wakati mmoja, tunakosa hiyo chord, tuna discord. Okay, utagundua kabisa kwamba unapokosa uni verse ama a single verse, unapata hiyo sasa discord. Ni kweli utapata sauti mbili sasa, lakini hazipatani. Sasa ni nini ambacho kinapelekea sauti kuto kupatana? Ni kwa sababu dunia imekosa harmony, imekosa harmony katika mambo ya mahusiano, na kwa sababu mahusiano ndiyo pila sasa ya hii universe, ina maana kwamba kama hakuna mahusiano ambayo yako bora, ina maana kwamba tutakuwa na discord, tutashindwa kuwepo na hiyo pila sasa ambayo ni nguzo ya huu ulimwengu. Na ukiangalia vitu vyote vinahusiana, kila kitu kinahusiana, na ili tuweze kupata mahusiano ni lazima tuweze kuwa na msingi ambao umetengenezwa wa mahusiano. Na tukiangalia hivi karibuni kuna vitu ambavyo vimekuwa vikienea vimekuwa vikishika headlines, na ndio kitu ambacho leo tunataka tukiongelee. Na nataka nikuoneshe jinsi ambavyo kina uhusiano na somo hili la leo la mahusiano. Yule mtu ambaye ametembea na wanawake zaidi ya 400, na sijajua hata hiyo namba kama ni ya ukweli au si ya ukweli, inawezekana vyovyote vile, lakini tulikuwa tujapumzika zaidi, kwa kuna issue ya P Diddy, na hivi vitu vyote vinaweza kawa vinakuja katika media na hata tukawa tunashangilia, hata tukawa tunatuma, tunafanya jokes na kadhalika, lakini kiuhalisia hivi vitu vyote vina msingi mkubwa sana katika swala zima la mahusiano. Hivi vitu vimetengenezwa kwa kujua au kutokujua, ingawa najua ni kwa kujua, mahususi kwa ajili ya kuharibu maadili, ambayo maadili sasa ndio hii pila ya mahusiano. Yaani nikiwa na maana kwamba huwezi ukawa na mahusiano kama hauna maadili. Kwa hiyo Kuna video ambayo itakuja baadaye ndaongelea zaidi ya muziki ambayo ndaongelea ni kwa nini P Diddy na kile alichokuwa anakifanya P Diddy. By the way, watu wengi wanaongelea effect, wanaongelea jinsi ambavyo tukio lenyewe la P Diddy, lakini wanashindwa kuangalia nyuma ya hilo tukio limetoka wapi na ni kwa nini limefanyika hayo. Na kiukweli na kiuhalisia, P Diddy sio mtu wa kwanza kufanya hayo katika hiyo industry. Lakini leo hii nilijaribu kuongea ni kwamba hivi vitu vyote ambavyo vinatokea ambavyo tunaviona ni kwa sababu mwanadamu ametoka katika mahusiano, ametoka katika ule msingi wa mahusiano, na kwa sababu ametoka katika msingi wa mahusiano tunapata sasa discord, tunapata society ambayo imevurugika, society ambayo haijitambui. Ukiangalia kwa mfano wanasema hakuna, there's no bad publicity, okay? Hakuna taarifa ambayo ni mbaya. Okay? Leo hii tunapoangalia kwa mfano hizi taarifa ambazo zinaenea na zinashika headlines, na ambapo kama nilivyosema kwamba sio kwa bahati mbaya, ni zinakuandaa au zinamwandaa mtoto wako au kijana wako kuweza kuwa na ni ganzi, ni sindano ya ganzi ambayo iko pale kwa ajili ya kumdunga mtoto wako asiwe na uwezo wa kuwa na tunaita kuwa na, kwa sababu ni ganzi, kwa hiyo inamtoa, inamwekea ganzi asiweze kuwa na sense, asihisi chochote. Yaani ikiwa na maana, kwa mfano kama leo hii taarifa zinasambaa na zinasema kwamba kuna kijana amekamatwa na chupa 1000 za vilainishi, ina maana kwanza kijana wako anafundishwa, okay, kwamba kumbe tendo hilo chafu na baya na la laana linatumika katika mtindo gani. Kwa hiyo ni some sort of educational material ambayo inakuja mbele yako pasipo wewe kujua kama ni education, kwa sababu kama nilivyosema hakuna bad publicity. Kama watu watakuwa wakiongelea jambo fulani la mtu maarufu aliyefanya hicho kitu, ina maana kwamba wanavyozidi kusoma hizo taarifa wanasoma jinsi ya kufanya hilo tukio. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba hilo tukio ambalo linakuwa linaripotiwa zaidi na zaidi na kurudiwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi linapelekea vijana kuanza kuona kwamba kumbe hili ni tukio la kawaida, kwa sababu kama hata labda fulani amefanya hivi, ama kama mtu fulani amefanyiwa hivi, ama kama mtu fulani hiyo ndio tabia yake, ina maana kwamba ni kitu ambacho ni cha kawaida, ni part and parcel ya maisha. Kwa hiyo ni vitu au ni taarifa ambazo zinamwandaa kijana wako kuweza kukua vyovyote vile pasipo yeye mwenyewe kushangaa, kwa sababu kuna lugha moja inasema hivi, inasema kwamba repetition deepens the impression. Kwa kadri unavyorudia jambo fulani lina deepens ile impression. Nikiwa na maana kama mtoto sasa hivi akigeuka huku kuna P Diddy ambaye ana chupa 1000 za mafuta ya vilainishi ya mambo ya machafu ya Firauni. Ukigeuka huku kuna mtu ambaye naye amewaingilia si nyuma wanawake 400. Ukigeuka huku kuna mashoga ambayo katika media wanajitangaza. Ukigeuka huku, kwa hiyo hizi taarifa zote zinapoendelea kuzunguka katika kichwa cha mtoto mdogo, okay, hata mtu mzima, ina maana kwamba kinamfanya awe ndio hiyo desensitized, awe amechomwa sindano, kinamdesensitize, kinamtoa ile sense, okay, kinamfanya sasa aanze kuona hivi vitu ni vya kawaida. Kwa hiyo kwa kadri atakavyoona hivi vitu ni vya kawaida, ina maana kwamba moja kwa moja vinaenda kuathiri mahusiano ya huyu mtu, vinaenda kuathiri ile sasa ndio pila ambayo tumesema ni pila ya mahusiano, ni pila ya ni nguzo ya universe. Kwa hiyo ina maana kwamba kama nguzo ikitolewa, ina maana hii universe yote inakuwepo haina muhimili. Kwa hiyo kama muhimili haupo, ina maana universe ita corrupt. Na ngoja nikwambie rafiki yangu, hii dunia inaenda ku corrupt. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna maadili. Na maadili yanatengenezwa, kitu cha kwanza kabisa ni na mahusiano, kuanzia katika familia. Kati ya kitu ambacho kinapigwa vita sana ni familia. Nini mtoto wako anaangalia, nini mtoto wako anatazama, anasikiliza na kadhalika, tokea akiwa mdogo mpaka anazidi kuwa mkubwa. Vyote hivyo vinahusiana na jinsi ambavyo mtoto wako atarelate, jinsi ambavyo mtoto wako atafanya makuzi yake ya maisha yake ya baadaye yawe ya mfumo wa aina gani. Hiyo itategemeana na kile ambacho mtoto wako anakitazama na anachokiona. Kwa hiyo leo hii kutokana na hivi vitu ambavyo vimesonga sana, nimeona nitoe au niongelee hili jambo. Kwa hiyo utagundua kwamba hata Mungu wakati anaumba dunia Ndiye mwasisi wa familia, na kati ya kitu ambacho kinapigwa vita ni familia, kwa sababu katika familia kama nilivyosema kwamba ubora wa maisha yetu yategemeana na familia. Na ukiangalia jinsi ambavyo trend ya vitu vinavyokwenda, mtoto anapata shida kuanzia katika TV program anazoangalia, na hakuna mzazi ambaye ana take trouble kujua kwamba mtoto anaangalia program gani. Hakuna mzazi anaye take trouble kuangalia kwamba mtoto anasikiliza mziki gani. Miaka kama 8 iliyokuwa imepita, 10 nafikiri sasa, na Marekani kulikuwepo kuna miziki inaitwa high dosing, yani high dosing, sorry, yani mtu anakuwa high dosing ikiwa na maana kwamba ni ile kama kilevi. Okay, na hii miziki inapigwa, yani mtoto anapata effect ile ile sasa na madawa ya kulevya. Hapa naongelea miaka 10, tena ni 14, maana ni ilikuwa ni 2010 imepita, kwamba kuna mziki ambao mtoto akisikiliza anapata effect zaidi ile ya madawa ya kulevya, na ikawa inapelekea mpaka watoto wawe vichaa. Ni miziki hii ya aina ya rock, miziki yenye midundo ambayo inapigwa. Je, kuna mzazi ambaye anatambua kitu kama hicho? Na ukiangalia kwamba hata miziki ambayo inapigwa sasa hivi ni miziki ya ngono, yani ngono imeongelewa katika ile hali ya ukawaida na ya uwazi, na hakuna hata mtu ambaye sikio linawasha kuona kwamba hiki kitu sio sahihi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile pillar ya society, ile pillar ya universe amani, ambayo sasa inatokana na mahusiano ambayo inatokana na jamii, inavunjwa taratibu na hakika kwa uhakika, kiasi kwamba sasa tumefika wakati ambao hatuthamini tena maadili, na ndio maana watoto wanaweza kaangalia picha chafu ambazo zimekuja katika mfumo wa tamthilia na zilianza kidogo kidogo, miziki kama nilivyosema, na hakuna sehemu ambayo inafanya vizuri sana katika kuharibu maadili kama miziki. Sasa hivi hata ukipita miziki hii ambayo inapigwa, hata Bongo Flava yote ni inaongelea habari za utupu, habari za kufanya ngono, na kibaya kuliko vyote na kinachoogopesha na kusikitisha ni kwamba watoto wadogo ndio ambao ni waathirika wa hii miziki. Okay, na kwa sababu wanaiimba, na hii miziki ina athari moja kwa moja, kwa sababu inaenda moja kwa moja katika subconscious, inaenda moja kwa moja katika sehemu ambayo sio ya kufikiria, na inaharibu katika conscious mind, inaharibu prefrontal brain, sehemu ya mbele ya ubongo ambayo inashughulika na kutafakari na kufikiria na kadhalika. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinatokana na nini? Vyote hivi vimetokana na kwa sababu ile relation ambayo ndio the pillar of the universe imeharibiwa. Kwa hiyo mwanadamu ni chanzo cha moral, mwanadamu ni chanzo cha maadili. Yaani pasipo maadili mwanadamu ni kama mnyama. In fact mnyama ana maadili yake, yani ambayo yameumbwa, na cha kushangaza kuliko vyote ni kwamba mnyama hajawahi kutoka kwenye maadili yake. Kwa hiyo mwanadamu anakuwepo ni zaidi ya, hakuna hata lugha unaweza kutumia. Ni kwa sababu anapokosa maadili, anapokosa moral, anapokosa morality, mwanadamu anakuwepo ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Mungu alimuumba mwanadamu, akamuumba pamoja na alimuumba mwanadamu Adamu, akamuumba na Hawa, na hao akawaunganisha. Kitendo hicho Mungu alikifanya ni alikuwa anatengeneza society kwamba baba na mama watazaa au watapata mtoto kwa muunganiko wa baba na mama. Wakipata mtoto kwa muunganiko wa baba na mama watatengeneza jamii, ambayo hii jamii, huyu mtoto anapozaliwa atamwangalia baba, na atakapomwangalia baba atajifunza kutoka kwa baba, atajifunza kutoka kwa mama, kwa sababu kiuhalisia muunganiko wa baba na muunganiko wa samani, muunganiko wa baba na mama unapelekea mtoto kujifunza baba kupitia mama, na hiyo ni hata sayansi. Yaani baba anapoangalia macho ya mama anakuwa na uwezo wa kujifunza upendo wa baba. Kwa hiyo Mungu alivyoumba ni kitu kimoja cha ajabu. Aliumba kwamba tujifunze kila kitu kuhusiana na baba kupitia mama, na haijakuja kwa bahati mbaya. Ukisoma katika Biblia utagundua kwamba hatuwezi tukamfahamu hata Mungu wa mbinguni kama Yesu Kristo asingekuja hapa duniani. Okay, kwa hiyo kwa kumwangalia Kristo tunaweza kumwangalia na kumfahamu Baba. Yaani hata tungesoma Biblia vipi, pasipo Yesu Kristo hatuwezi tukamfahamu Baba. Na ndivyo ambavyo hata Mungu amefanya kwamba kwa kumwangalia mama, kwa kadri ambavyo baba anampenda mama, mtoto anakuwa na uwezo wa kuweza kumpenda baba. Lakini pia baada ya kipindi ambacho mtoto anakuwa sasa akifikisha miaka 12 hapo, hiyo pia ni somo la siku nyingine, lakini nataka upate tu japo kitu kidogo. Akifikisha miaka 12 kuna kitu kinachokatwa tena ambao ni uhusiano wa kiroho, kwa sababu kuanzia siku sifuri, mimba inapotungwa mpaka miezi 9 mtoto anakuwepo ameunganishwa na mama kupitia kitu kinaitwa umbilical cord, ambayo hii umbilical cord ni physical umbilical cord alafu na spiritual umbilical cord, au umbilical cord, vyovyote vile utakavyoita. Physical umbilical cord ni kwamba mtoto anatumia kila kitu kula na kunywa kupitia mama. Kwa hiyo mtoto anakuwa na muunganiko wa moja kwa moja na mama. Lakini spiritual umbilical cord ni kwamba mtoto anaunganishwa kila kitu, kila sensi ya mama. Na ndio maana mama akiwa mjamzito anashauriwa asihuzunike, akiwa mjamzito anashauriwa asiwe na hasira, kwa sababu vinamuathiri mtoto. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu yule mtoto anakuwepo asilimia zote kwa wakati huo ni kwa mama. Lakini mtoto anapozaliwa baada ya miezi 9 kumalizika, anapokuwa anakatwa ile umbilical cord ambayo ni ya physical au physique umbilical cord zamani, anakuwa sasa amebakiwa na moja ambayo ni spiritual, ikiwa na maana kwamba mtoto kila kitu anasikiliza kutoka kwa mama. Na hichi ni kitu cha ajabu ambavyo Mungu aliweza kukiumba. Kumbuka kwamba wakati wote huo mtoto anajifunza kila kitu kwa baba kupitia kwa mama. Kwa hiyo relationship ni kitu cha msingi sana, ndio maana tumesema kwamba it is the pillar of the universe. Okay, ili uweze kupata vitu viwili kimoja ni lazima uweze kujifunza katika uhusiano. Kwa hiyo mtoto anavyozidi kukua, katika ile miezi baada ya miezi 9 sasa ameshakatwa ile physical umbilical cord ambayo ilikuwa inasaidia yeye kuweza kula chakula na kunywa vinywaji vyote. Sasa anakuwa na muunganiko wa kiakili ambao huu unakuja kukatika baada ya miaka 12. Kwa hiyo ni kwa miaka 12 mtoto bado anakuwapo ni tegemezi kiakili kwa mama yake. Sasa Mungu alivyokuwa ametuumba ni kwamba baada ya miaka 12 nitakiwa yule mtoto sasa awe ameshakuwa full connected na Mungu. Yaani ina maana kwamba hiyo umbilical cord, spiritual umbilical cord inatakiwa yupo na yenyewe imekatwa. Yupo sasa ni yeye na Mungu. Huo ndio kwa mfumo wa Mungu. Kwa hiyo utagundua kwamba mzazi au wazazi wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba society au jamii inakuwa ni jamii bora, na hiyo ni katika miaka 12. Yaani kwa maneno mengine ni kwamba hata mwanamama anayenisikiliza au mwanadada anayenisikiliza, kuwa mjamzito sio prestige, sio jambo la sifa. Kuwa na kutarajia kupata mtoto sio jambo la sifa. Unapotarajia kupata mtoto, jua kabisa kwamba una miaka 7 mpaka 12 ambayo hiyo miaka utakuwa umeidedicate kwa ajili ya huyo mtoto. Kwa sababu ni baada ya miaka 12 huyo mtoto hawezi akageuzwa kwa kitu chochote. Kumbuka kwamba miaka 12 ndiyo turning point, ndiyo yani sisi wote hata mimi naongea ni 0 to 12 years. Yani ukimpatia, kuna watu fulani walisema kwamba nipatie mtoto wako kuanzia miaka 0 mpaka 12, then hata nikikurudisha kwako huyo mtoto ni wa kwetu. Nikiwa na maana kwamba katika training ya kwanza ya msingi kabisa, na nitaliongelea hilo katika part 2 ya hii video yetu. Training ya kwanza ya msingi kabisa ni ya 0 mpaka 12, ambako kuna 6 ya kwanza ambao mpaka 7, kuna 7 mpaka 12. Kwa hiyo utakuta ni 6 6. Baada ya 6 kuna 6 mingine tena ambayo inaishia 18. Kwa hiyo ni 6 6 6, ni 6 6 6. Ina maana mtoto amekuwa amekamilika. Lakini hii 6 ya kwanza na 6 ya pili kiuhalisia inakuwa imeshamtengeneza mtoto. Kwa hiyo ukishindwa kumtengeneza mtoto kiakili, ukishindwa kumtengeneza mtoto kiroho, ukishindwa kumtengeneza mtoto kimwili kwa kumpatia chakula sahihi, kwa kumpatia chakula sahihi cha kiroho, kwa kumpatia chakula kamili cha kimwili, kiuhalisia hapo umeshatengeneza bomu ambalo litakuja kusumbua jamii. Kwanza litakusumbua wewe, maana nasema kwamba mtoto ambaye ni mtoto asiyesikia, mtoto ambaye ni mkorofi, mkaidi, ni mzigo kwa mamaye. Kwa hiyo kwanza atakusumbua wewe kwa sababu ulimlisha chakula kibovu cha kimwili, ulimlisha chakula kibovu cha kiroho.
Alafu baadaye atakuja kusumbua sasa, kama ni kanisa atasumbua kanisa, alafu baadaye atasumbua jamii. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukumlisha sawasawa, hukumtengeneza sawasawa. Kwa hiyo ili tuweze kupata hii universal pillar, ili tuweze kutengeneza hii nguzo ya dunia ya ulimwengu, ili tuweze kutengeneza hii sasa code ama tuweze kutengeneza harmony, okay, ni lazima tuweze kutengeneza jamii ambayo inaanzia tokea mimba inapotungwa au ujauzito unapotungwa mpaka mtoto anapozaliwa, mtoto ale nini, anywe nini na afanye nini. Hivi vyote vyote vitategemeana na hii ambayo nimeita ni universal pillar, vitategemeana na jinsi ambavyo unaweza kumtrain mtoto. Kwa hiyo ni bora mtoto akafundishwa nini cha kula, nini cha kusikiliza na nini cha kuweza kutazama. Na kwa neema ya Mungu sasa ukifanya sehemu yako hiyo, na Mungu pia naye ana sehemu yake ya kufanya, hakika naamini kabisa kwamba utakuwa na uwezo hata kudai ahadi kwa Mungu, kwa sababu utakuwa umefanya sehemu yako. Lakini usipofanya sehemu yako kwa kutokujua mtoto wako anasikiliza nini, miziki hii ambayo ni zaidi ya pornography, yani mziki tu kuanzia mwanzo zile dakika 2 za mziki wote ni kwamba ni kutokea mwanamke ameingia chumbani mpaka wamemaliza mambo yote, tena in details mpaka ametoka, na movies zote na vitu vyote hivyo, na hata hizo katuni ambazo nafikiri labda ziko sahihi, ziko salama, nazo sio salama. Kama mzazi hutotumia hiyo muda ambao umepewa na hicho kipaji ambacho umepewa na hiyo dhamana niseme uliopewa na Mungu kufundisha na kulea mtoto, hakika kuna siku ambao Mungu atakudai. Lakini kabla hata Mungu hajakudai, dunia yenyewe hii yenyewe itakudai, kwa sababu mtoto wako atabadilika na kuwa kitu ambacho ni cha ajabu kabisa. Watoto sasa hivi wako katika madawa kulevya, wanavuta hizi shisha, wanavuta sigara na kadhalika, na wazazi ni kama hawajali, na hata kama wanajali kwa kuumia haitoshi. Kwa sababu gani? Hawakufanya sehemu yao, hawakumtrain mtoto, hawakumtengeneza mtoto, hawakutengeneza hii society ambayo ndio pillar. Sasa matokeo ya kuto kumtengeneza mtoto ndio haya sasa, mtoto anabadilika na kuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo ni kushauri rafiki yangu, universe, ili tupate universe tuna vitu viwili ambacho ni katika kimoja. Ili tuweze kupata hiki kitu kimoja, ili tupate harmony, ni lazima tuwe na sauti zaidi ya moja ili tuweze kupata sauti moja, yani zote zilie kwa wakati mmoja, lakini zitoe sauti moja ambayo inapatana. Ili tuweze kuwa na society ambayo inapatana, ni lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunaijenga hii nguzo imara, tuhakikishe kwamba tunatengeneza mazingira sahihi kwa vijana wetu na kwa watoto wetu, kwa kuwa makini kwa kile ambacho tunawalisha. Tokea mama akiwa mjamzito, chakula anachokula ni chakula gani? Tutaangalia katika masomo yanayoendelea. Kinywaji anachokunywa ni kinywaji gani? Tutaangalia katika somo la pili. Mziki anaosikiliza ni mziki gani? Ni muhimu sana. Vyote hivi vina add katika kutengeneza society, kutengeneza pillar, kutengeneza hii nguzo ya universe ambayo ni ya msingi sana. Kwa hiyo karibu katika somo la pili la mahusiano ambalo tutaangalia vizuri zaidi jinsi ambavyo society hii inaweza ikatengenezwa vizuri kwa kufuata kanuni ambazo Mungu aliziumba kwazo. Kumbuka kwamba familia ni kitu ambacho Mungu alikiumba, ni kitu ambacho Mungu alikitengeneza, ni kitu ambacho Mungu alikifanya kwa ajili ya kuwa baraka, lakini sio laana. Lakini sasa hivi tunaona kabisa kwamba familia nyingi imekuwa ni kama laana, na yote hii ni kwa sababu mzazi hakufanya sehemu yake. Lakini hata mtoto unayenisikiliza au kijana unayenisikiliza pia, na wewe unaweza kufanya sehemu yako hata kama mzazi hakufanya sehemu yake, kwa sababu na wewe una jukumu, ni an individual ambaye unajitegemea. Kwa hiyo una sehemu ya kufanya ili tuweze kupata jamii iliyo bora, ili tuweze kupata society ambayo ni baraka kwanza kwa wanadamu wenzetu, kwa serikali, lakini pia kwa serikali ya mbinguni ambayo hiyo ndio serikali kuu, na hiyo ndio tunayotegemea katika vitu vyote, kwa sababu serikali ya mbinguni ndiyo iliyotuumba na ndiyo inayotupatia baraka zote na inayotupatia maisha, ili tuweze kuwepo na tuweze kufulfill ile hitaji letu la sisi kuweza kuwepo hapa duniani. Kwa Mungu akubariki. Somo letu la pili tutaingia in details kwamba sasa huyu mtoto ale nini, anywe nini tokea akiwa tumboni.
Tutaangalia hiyo 666, tutaigawa vizuri kwamba ni nini kifanyike katika kipindi chote hicho mpaka mtoto sasa anapotoka katika mikono yako, na kuhakikishia kwamba Biblia ilivyosema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha mpaka uzeeni, yani haji kuiacha ikiwa na maana kwamba mpaka nakufa, haikukosea, kwa sababu hiyo ni proven katika uhalisia. Ni nini kifanyike? Hayo yote tutaangalia katika kipindi kinachokuja. Kwa hiyo nikukaribisha rafiki yangu, tuendelee kuungana katika kipindi hiki, tuendelee kujifunza pamoja na mafunuo haya tunayopata yaweze kutusaidia, tushare na wengine pia, na tutabarikiwa sana. Ubarikiwe rafiki yangu, uwe na siku njema.